Sikumbuki neno la kwanza, lakini kikubwa ambacho nadhani niliwaambia, hatukuongea sana, lakini baada ya mchezo ilikuwa ni pongezi. Wamejua kufanya kazi, wamepambana. Ni wanajeshi wa kweli ambao wanastahili pongezi. Najua kila mmoja anaweza kuwa ana majonzi, lakini wameonyesha ukomavu.
Maana ya timu, uchezaji wake, watu walishakata tamaa kwa muda sasa kutokana na matokeo ambayo Taifa Stars imekuwa ikipata kwenye mashindano mbalimbali. Achana na CHAN ambayo ilifika mpaka robo fainali.
Nadhani mi nakumbuka tulifanya, ilikuwa ni interview baada ya mechi ya Tunisia. Sikumbuki nilifanya na nani, lakini niliwaambia kwamba inabidi Watanzania waanze kuona jinsi ambavyo kikosi cha timu ya taifa pamoja na wizara, federation na kila mtu anajaribu kutengeneza ubora kwenye kikosi cha timu ya taifa. Na ukiangalia kadri jinsi siku zinavyokwenda, inawezekana kwa macho ya kawaida huwezi kuona, lakini tunasogea polepole. Inawezekana hichi ni kitu ambacho kinawachosha watu wengi kwa sababu mafanikio yanaonekana polepole. Watu wengi wanatarajia mafanikio ya haraka, naweza kusema hivyo, lakini waendelee kutoa muda. Timu inapanda, na nilitoa rai kusema kwamba ipo siku, naamini mimi kama Mtanzania, tutafika wakati tutaanza kuwa na furaha na timu yetu ya taifa ya Tanzania kutokana na matokeo ambayo itakuwa inayapata ndani ya kiwanja. Ni muda wa kusubiria mti uchipue, mti ufike juu, mti uwe strong, ndo ambayo inaweza kuwa inakatisha tamaa, lakini naamini ipo siku.
AFCON Special ndani ya Crown Sports imeletwa kwako na Azam Pesa na Safari Lager.